Maswala yamekuwa mengi, tunajiuliza zinazoendelea kati ya Yanga na Azam zimekuwa ni drama ama kuna uhalisia ndani yake? Maana kila kukicha wao tu ndio wanazungumza, tunamtaka huyu kutoka upande huu na wao wanajibu mapigo kweli kweli. Mambo yamekuwa mengi, lakini hawa hawatanii bwana. Ilianza kama utani kwa Faisal Salum Fei Toto na sasa pia inazungumzwa kama utani kwa mtu mmoja hivi hatari kweli kweli, striker la mpira, striker la boli, si mwingine bwana, ni hatari. Unamjua vizuri Prince Mpumelelo Dube ni mwamba kweli kweli kucheka na nyavu. Lakini sasa imezuka kuwa ni mazoea. Mwalimu Dabo alizungumza, yeye anamtaka Aziz Ki, alizungumza pia anamtaka Clement Mzize, alizungumza anamtaka Pacome, anamtaka Diarra, anamtaka Ucho. Lakini Azam pia walituma dili kwenye hao miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa na mwalimu wao Dabo. Walituma dili kwa nane kwa Clement Mzize rasmi pia Young Africans na wao wakaona sio kinyonge, wanamuhitaji kijana machachari na ni hatari kweli kweli katika timu ya Azam FC. Wanalambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, hatari kweli kweli. Kipa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na miamba hiyo Dar es Salaam Tanzania. Je, Azam FC watakubali kinda huyo mwenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kulinda mali na kuifungia timu yao mabao? Ni swala la muda, lakini wengi tunajiuliza, je, haya yanayoendelea kati Azam na Yanga ni drama ama kuna uhalisia ndani yake? Yes, jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza na wewe, acha nikuambie tunapo nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza maportable mazuri na ya kisasa. Ofisi zinapatikana maeneo ya Ubungo Hostel. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Pata portable yako kwa bei nafuu, lakini pia bei zetu ni tofauti tofauti kuanzia bei ya kwanza, bei ya kati na bei ya juu. Hivyo utachagua mwenyewe nini hasa ambacho nakihitaji. Yusuf Katelambula, Yanga na Azam kuna usiliazi ama kuna utoto unatuletea hapa?
Naam.
Maana baada ya Mwalimu Dabo kuzungumza wachezaji watano na wataka kutoka Yanga, tumeona Yanga na wao wanamtaka Kipre Junior, bwana mdogo ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli wa kuilinda na kuitunza vizuri mali.
Yote mawili ni majibu.
Ndio.
Userious upo na utoto pia upo, kwa sababu wakati Azam wanamtaka Faisal Salum, wengi walisema kwamba kitu ambacho hakiwezekani, lakini mwisho wa siku kikawezekana.
Ndio. Akiwezekani, very sure Katala. Ndio.
Na wakati huo Young Africans nao wakawaambia Azam, kama mnamtaka Fei basi sisi tunamtaka Kipre Junior pamoja na Akaminko, lakini mwisho wa siku wale hawakuenda.
Yes.
Pengine labda huo tunaweza tukaita utoto. Kwenye football kila kitu kinawezekana, na tetesi sio dhambi, pia kumtaka mchezaji sio dhambi.
Yes.
Kwa hiyo tunasubiri tuone wakati utakapofika, je, kipi kitakuwa sahihi, kile ambacho kinazungumzwa sahihi au bado analeta utoto au analeta mind game au labda ameamua tu kuchangamsha jiji na vingine ambavyo vinazungumzwa, lakini kila kitu kinawezekana.
Very sure Katala. Ndio. Ndio. Okay. Kwa upande wako Kipre Junior ni mchezaji wa aina gani kwa jinsi ambavyo anacheza hasa kwenye timu ya Azam? Alikuja akiwa machachari na wengi walimtafsiri kwamba ni machachari lakini sio hatari. Lakini kwa sasa amekuwa na vitu vyote hivyo viwili, ni machachari lakini pia ni hatari kweli kweli, hasa kwa wapinzani. Amekuwa akifunga, akiasisti na kubua pia mpinzani ambayo huwa anakutana nayo. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunaona Mwalimu Dabo anazidi pia kumtengeneza Kipre ambaye ni adhina kubwa kweli kweli kwenye ligi yetu, huenda pia ikawa ni adhina kubwa kwenye timu yao ya taifa.
Ukienda kwenye makaratasi kumwangalia Kipre Junior unaweza usishtuke, unaweza ukamwona ni mchezaji wa kawaida kwenye umri wa miaka 24, akiwa ASEC Mimosas amewahi kucheza mechi moja tu michuano ya CAF Confederation Cup.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hakuwahi kucheza michuano ya CAF Champions League, na katika mechi hiyo alicheza dakika 30 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama utaenda kwenye makaratasi basi unaweza ukamwona ni mchezaji wa kawaida, lakini ukija kuangalia katika uhalisia amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango bora sana.
Ndio.
Tukumbuke huyu ni mchezaji bora wa mwezi Disemba wa NBC Premier League msimu huu, lakini pia amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana akiwa na klabu ya Azam FC.
Ndio. Very sure Katala.
Ana uwezo wa kucheza winga ya kulia, ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto. Kwangu mimi nikiangalia jinsi ambavyo yeye anacheza Kipre Junior, kama ataenda klabu ya Young Africans basi ana uwezo wa kupambana na akachukua nafasi. Pengine labda kutokana na ugeni anaweza akaanza kustruggle, lakini kama ataenda nusu msimu basi anaweza akachukua hata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu Changamoto ambayo anaweza akapatikana nayo ni style ya kocha Gamondi, kwa sababu kocha Gamondi yeye aamini yule winga pase, winga ambaye wengi wamezoea kumuona winga anaenda nazo nini, style ambayo anacheza Okra Magic, style ambayo alikuwa anacheza Jesus Morocco, na ndio maana umeona wameshindwa kusurvive.
Ndio. Yeah.
Yeye Gamondi anapenda wale winga ambao wanaingia kati. Angalia jinsi ambavyo anacheza Pacome Zouzoua, angalia jinsi ambavyo anacheza Max Nzengeli. Wale ni winga ambao ni invited. Kuna muda unaweza wakaa kama kiungo, lakini kuna muda anaweza karudi kama winga. Lakini style ya Kipre Junior ni tofauti na style ambayo anaitumia kocha Gamondi.
Ndio.
Pengine hiko ndicho ambacho kinaweza kumfanya Kipre Junior aka struggle kidogo katika kikosi cha Young Africans. Lakini kwa ubora wake Kipre Junior ana uwezo wa kubadilika, kwa sababu mara kadhaa tumemwona Mwalimu Dabo anamtumia kama second striker, kwa maana kwenye kiungo namba 10 na anamudu vizuri, lakini pia tumeona kila siku ambavyo zinaenda amezidi kubadilika.
Yeah.
Kuna muda yeye huwa anaingia kati, anakati, lakini pia ana uwezo wa kutoka nje pale ambapo katika kikosi kukutana na yeye Faisal Salum pamoja na Jibril Sila.
Ndio Katala.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini pia anahitaji pia kuendelea kuizoea ligi na kufanya vizuri. Kama Young Africans watafanikiwa kumpata, kwangu mimi utakuwa ni mmoja wa usajili bora kuwahi kutokea katika klabu ya Young Africans.
Ndio, kama Young Africans unaweza kumpata kijana huyo ambaye ni hatari kwelikweli wa klabu ya Azam FC, basi unaweza ukawa ni usajili mzuri kwelikweli. Yusuf Katalambula hapa ametoka kueleza namna ambavyo huwa anatumika katika kikosi hicho cha Azam, lakini jinsi ambavyo anaweza pia akabadilishiwa majukumu ndani ya klabu ya Yanga kama tu dili hilo litakwenda kutimia. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye uwezo mkubwa kwelikweli na tunajivunia kuwepo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli. Yusuf Katalambula, nataka tutazame jinsi ambavyo huyu mchezaji anahusishwa kwenda Yanga.
Naam. Young Africans, yes.
Ukitazama wale wachezaji ambao wako Yanga wanaocheza nafasi ambayo huyu kijana anacheza, unaiona kweli nafasi yake pale kwa experience alionayo, lakini kwa uwezo alionao, ukikompea na wale wachezaji ambao wako Yanga wanatumika kwenye hizo nafasi ambazo yeye mara kadhaa akiwa uwanjani huwa anazimudu. Kipre Junior.
Football kwa sasa hivi imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na football ilivyokuwa miaka ya zamani.
Ndiyo Katala.
Zamani football ilikuwa ina first 11, yani kwa maana unajua kabisa hapa namkuta huyu, hapa nakaa huyu, hapa nakaa huyu.
Football. Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi kikosi kinakuja kulingana na opponent yupo vipi, huyu ambaye tunacheza naye yupo vipi.
Yeah.
Na ndio maana nikikwambia unitajie kikosi walau Yanga kidogo anaweza wakaenda hata mechi 3 4 akabadilika mchezaji mmoja.
And very sure.
Lakini ukija baadhi ya timu zingine, ukienda hapo Azam, ukienda hapo Simba, unaweza ukapanga kikosi chako, mwisho wa siku unakuta tofauti na baadhi ya timu zingine nyingi. Iangalie mechi ya Simba dhidi ya Young Africans, umeona ameanza Joseph Gede na Du.
Ndio.
Lakini ukija katika mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns umeona ameanza Clement Mzize, na hii nyingine ameanza Kennedy Musonda.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya maeneo unaona kuna wakati mwalimu anamtumia Dickson Job kama fullback ya kulia, muda mwingine unamuona Dickson Job anarudi kati. Kwa hiyo kama Kipre Junior atakuja katika klabu ya Young Africans, itategemea na yeye mwalimu anatumia mbinu gani. Kwa hiyo kama atakuja kuongeza kitu katika kikosi cha Young Africans, hasa katika viwanja vya mazoezi, basi pengine anaweza akamuona akaingia akamtoa mchezaji yoyote kutokana na state atakavyobadilika.
Ndio.
Lakini kama naye atakuja atakuwa na chaguo jingine kwa mwalimu, basi anaweza akawa anatumika kwenye baadhi ya opponent pia anataka nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu inasajili kuhusiana kucheza kuingia katika kikosi, itategemea na wewe mazoezini unajituma vipi, lakini pia mwalimu anatumia mbinu gani, lakini pia na wewe una kitu gani cha ziada ambacho unaweza ukawazidi wenzio ukaingia katika kikosi. Mara nyingi sana goalkeeper ndo anaweza akawa na nafasi ya kudumu, kwa maana akacheza sana, lakini hawa wengine kuanzia 2 mpaka 11 kila mtu itategemea opponent upo vipi, lakini yeye pia anajituma vipi na uwezo wake upo vipi.
Yeah.
Kuna ups and down. Kwa hiyo ukiangalia Kibwana alikuwa regular, lakini sasa hivi umeona ana struggle.
Yes. Ameletewa watu na mwenyewe amekiri kwamba kazini kwake kuna kazi.
Yeah, ameletewa watu. Kazini kwake kuna kazi. Kwa hiyo Kipre Junior kama atakuja Young Africans atakuwa na kazi ya ziada yeye kufanya ili aweze kumshawishi mwalimu na mwalimu aone wapi ambapo yeye ataingia au nitabadilisha vipi mfumo ili aweze kuingia katika first level, lakini kila kitu kinawezekana kwenye football.
Ndio, yeye Kipre ni Ivory Coast, eh?
Yeah,
Na pale wapo akina Pacome Zouzoua, akina Yao Kouassi Attohoula.
yeah, kina au pasi.
Unadhani inaweza ikawa pia ni ishara nzuri kwa wao kutumika labda na viongozi mfano wa Yanga wewe kuambia bwana, hebu zungumzeni na huyu kijana bwana, haje na nyinyi ajiunge naye. Hii inakuwaga na urahisi kiasi gani timu ambayo labda unahusisha kwenda kuna ndugu zako wawili watatu wapo, inaweza pia ikachagiza yeye kuachana na Azam FC kujiunga na hii miamba Dar es Salaam Tanzania?
Hiyo inawezekana kulingana na ni jinsi gani ambavyo nyewe mnaweza mkamshawishi.
Yeah.
Unaweza ukamshawishi mchezaji, lakini yeye mchezaji pia akaangalia akaona hamna faida iko ambacho mnamshawishi.
Ndio.
Pengine labda anaweza akawa huko alipo analipwa pesa nyingi, nyewe mkamshawishi aje, afu akiangalia huko pesa ndogo anaweza asikubali.
Ndio Katala.
Lakini pia inaangalika naye kichwa cha mchezaji yeye mwenyewe anaangalia nini? Anaangalia mafanikio, anaangalia pesa au anaangalia nafasi ya kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mkamshawishi. Nimeona hata wakati watu wapo likizo, timu imeenda katika michuano ya AFCON, niliona Kipre Junior mara kadhaa alikuwa na kina Pacome, tumeona hadi wakiwa wanavaa jezi za Tanzania na nini.
Yao, yes.
Kwa hiyo ni maswahiba.
Ndio, ndio.
So inawezekana wao wakamshawishi akaja, lakini pia kubwa zaidi itaangalika na yeye mchezaji kitu gani ambacho wao wanaweza kumshawishi yeye akakubali. Lakini tumeona kwa baadhi ya Wakongo wamekuwa wakiitana bwana huku naona kabisa huku tumeona wa Zambia, kwa sababu zipo taarifa kwamba Rally Bwalya alikuwa anakuja katika klabu ya Young Africans, lakini ushawishi wa Chama yeye akaenda Simba
Yeah. Lakini Chama alimshawishi ajiunge na klabu ya Simba kwa kuwa Simba na wao walionyesha ile nia ya kumtaka, very sure.
ya kumtaka. Hata kwa General Moses Phiri naye alikuwa anahusishwa na Young Africans, hususan katika ile mechi ya wananchi mpaka Kevin Kapumbu anafunga goli kwamba Yanga walikuwa wanataka kumalizana kabisa na Phiri, lakini baadaye ushawishi wa Chama akaja huko.
Yeah.
Kwa hiyo itategemea nao pia atamshawishi vipi, lakini zipo asilimia kubwa anaweza akamshawishi naye akaenda akajiunga na mabradha wake, kwa sababu wale ni wakubwa kwake. Yeye kwenye umri wa miaka 24, kina Pacome 26 ya basi anaweza akajiunga nao ndugu zake.
Ndio, anaweza akajiunga nao ndugu zake. Ni maneno hayo ya Yusufu Katalambula. Tumezungumza mengi kweli kweli yenye weredi mkubwa, lakini tunasubiri kuona je, hili dili litakwenda kutimia kwa asilimia ngapi. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita sisi kutakuwa umefanya mujarabu kweli kweli, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni bora mabati bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, yanapatikana kwa vipimo vizuri. Na sasa hivi tumekurahisishia kazi. Mwite fundi wako, naenda naye kwenye nyumba yako apime nyumba yako. Baada ya kupima aje kwetu kiwa ndani, atatuambia bati anazozitaka zije kwa ukubwa gani. Yaani sisi tunakutengenezea bati kulingana na wewe unataka bati yako iweje, kulingana na vipimo vya nyumba zako. Umeelewa vizuri eh? Lengo ni nini? Tunapunguza gharama ya wewe kutumia mabati mengi, lakini pia tunakupa urahisi wa kutumia misumari michache. Tunakupa pia wa kutokatakata mabati ovyo, kwa maana utakuja na vipimo vya nyumba yako, sisi tutakutengenezea bati kulingana na vipimo vya nyumba yako, bati ikiwa bora kweli kweli. Unasubiria nini? Muda ni huu sasa wa kufanya mambo yako kuwa vizuri, maana mvua zinanyesha na hatujui zitakata lini. Kwa hiyo siku ikitulia tu, fanya kutua na chap ili upate kitu pap kizuri kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nilikuwa na Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli. Kwa heri.